Ulibali weka mpira mmoja ndani katika nafasi ile, atauwai Haruna Niyonzima. Yes, Haruna sasa mtoto wa Gisenyi. Haruna weka mpira ndani kule. Oh, yes! Adam Salamba anapiga alamba mwa. Haijalishi tabu inatoka wapi, haijalishi mateso yanatoka wapi, hakuna Okwi, hakuna MK14 wala John Bocco. Goli sukari kweli kweli. Haruna Hakizimana Niyonzima aliweka kule, Salamba kamalizia vizuri mno kwa mguu wake wa kushoto. Superb goal, super goal. Mzamiru Yasin ameshaingia ndani ya penalty area, anamtoka, analetwa kwa nje. Ndemla! Ha, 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 ha. Wewe Ndemla mshuti wa utaua kaka, utaua bwana mdogo vipi? Goalkeeper Jonathan Naima, na kama angethubutu kwenda kule angejikuta anateseka kweli kweli. Anaachia shuti moja limeshiba, na hapa kuna wali, kuna pilau na linafungwa goli pilau, wanalitafuna kusherehesha kama hayafungwi kirahisi rahisi tu. Akakontrol, akaachia fataki moja mithili ya bomu kama lililotua kule Hiroshima, kutoka karibia na D pale, anamwangalia goalkeeper ambaye alithubutu kufuata. Nyonga ni muhimu kuliko goli hilo kaka, usithubutu kujaribu kufuata vitu kama hivi. Niyonzima Haruna na Clatous Chota Chama ana intercept vizuri sana. Salum Chuku anaamua kudrive uzuri sana. Chuku anamimina cross ndani huku Emmanuel Mvuye kule, Ima penyeza tobo ile, magoli weka ndani kule, James Msuva, James Msuva anaweka bao la kwanza kwa KMC. Wakati mwingine unaweza ukatazama kama hivi ukadhani umelala usingizi unaota, na ukajiuliza ninaota ama ni kweli? Ni nani unayekataa kwamba Msuva si mchezaji mzuri? Angalia finishing yake kutoka rebound au kutoka mpira ambao ulipanguliwa na golikipa Deogratias Munishi kwa mguu wake wa kushoto, golden foot, akamchambua Munishi ambaye angefanya nini zaidi ya kuona mpira ukienda kambani. KMC Kino Boys 1.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.